Sisi tumepiga kura na tukiahidi huwa tunafanya, sababu sisi ni wangwana. Tangu nianze kupiga kura, nimepatana na muungwana mwanaume mmoja mzuri ambaye akiweka ahadi anatimiza. Na huyo mwanaume mmoja ndio nataka uige desturi zake na tabia zake, ili ukienda Ikulu ukumbuke sisi tunamdhamini na tunamheshimu. Huyu ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokuwa rais, sisi tukiwa na yeye tuliomba barabara akatupea. Kaunti hii ama ward ama sub county hii tuko, head of public service, Mwana Muthaura alikuwa anatoka hapa. Tulikuwa na mawaziri, tulikuwa na ma PS, chochote Kibaki aliahidi alitupea. Tuliingia msimu mwingine tukapiga kura, tukamchagua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akakuja akatuahidi mbinguni, akatuahidi mema yote, na wakati huu kile sisi tunapata ni kilio na kuhangaika, sababu zile ahadi zote alituwekea. Kuna mabarabara amejaza kujenga huku? Kunazo ama ziko? Sasa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wewe umesema ni wa Kiambu na ni ukweli. Wacha tukuambie, rais wetu ambaye tulimwahidi na tukaamini, na wakati huu ni wakati sasa tunaenda tukijipanga, peleka hii habari. Barabara zetu za Mau Mau zote kilomita 500 zile amepeana, hakuna hata pointi moja nusu ya lami imekuja hapa Meru, na wale watu walikuwa kichakani wakipigania kura, wakipigania uhuru wa nchi hii. Hapa hapa tuko, kulikuwa na Baimungi, kulikuwa na nani mwingine, Mwariama na wale wengine. Kwa hivyo mwambie zile tabia mbaya ameomba kwa kitendawili wakati walipoachana na naibu wa rais William Ruto, tafadhali, tafadhali aache hizo na mbele na nyuma, sababu uchaguzi unakuja tarehe 9. Hata iwe ni nani, hata yeye akikuja amebeba Raila Odinga hapa, tutamkataa na tutamwaibisha. Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari kusimama na naibu wa rais? Hata Uhuru akisema, tutamwambia aache hiyo story.